Karibu kwenye moduli ya weekly task. Kwa kwanza nimeingia kama mkuu wa idara ya TEHAMA, na ili mkuu wa idara ya TEHAMA aweze kutumia mfumo huu, anatakiwa aweze kuingiza bajeti yake ya mwaka mzima. Sehemu ya kuingiza bajeti ni hii iliyoandikwa weekly task na sehemu imeandikwa budget, na ataanza kwa kuingiza targets. Hapa atachagua objective, mfano ni objective C, kisha ataingiza target zilizopo katika objective C. Kwa mfano hapa katika objective C tuna target hii, kwa nitaikopi hii na kuingiza pamoja na kodi yake. Baada ya kuingiza hii targets pamoja na kodi yake, ninaweza nikasave, au kama nataka kuingiza targets zote kwa pamoja, nitakliki huku add ambazo nitaingiza targets zilizoko katika objective C. Lakini kwa sasa naingiza target moja tu kwa maana ya demonstration, kisha nitasave. Baada ya target hii kuingia, mkuu wa idara pia atatakiwa aingize activities, ambapo atakuja sehemu ya budget, atakwenda kwenye activities. Hapa pia atachagua objective, then objective C pamoja na target ile ambayo aliyoingiza. Baada ya kuchagua hiyo, sasa itahitajika aingize activities zilizopo katika target hii. Kwa hapa activity ni hizi mbili, target hii na activity hii na hii hapa. Kwa hiyo nitaingiza activity mojawapo pamoja na kodi yake. Baada ya kuingiza activity hii pamoja na kodi yake, naweza pia nika-click hapa ku add activity ambayo itakuwa inahusiana na target hii. Lakini kwa hapa pia nitajaza target activity moja tu, kisha nitakliki save. Baada ya kusave, mkuu wa idara pia atatakiwa kuingiza vifungu vilivyopo katika activities zake. Kwa hiyo atakwenda sehemu ya weekly tasks, budget, cha GFS codes. Hapa inamuonesha kwamba yeye ana zero kwa sababu hakuna kifungu chochote alichokiingiza. Atakachotakiwa kufanya ni kuchagua objective ambaye ni objective C, target, atakuta target ile moja aliyoingiza. Kama aliingiza nyingi atazikuta hapo. Pia atachagua activity naye atazikuta hapa, alafu ataingiza code, description, budget na balance ambazo kwenye bajeti yetu ni hizi hapa. Nitaingiza mojawapo. Mfano hapa nimeingiza per diem, kodi yake ni hii, balance yake ni milioni 3, bajeti yake ni milioni 3 na balance ni milioni 3. Kama kutakuwa kuna kifungu kingine, unaweza ukakliki hapa add, ukajaza code, description, budget na balance, kisha utasave. Kwa hapa nitaingiza tena hichi kifungu kimoja na kisha nitasave. Baada ya kusave, imenionyesha sasa bajeti ya TEHAMA ni milioni 3 na balance ni hii. Kwa hiyo itakuwa inaongezeka kwa jinsi atakavyokuwa anaingiza hizo activities. Baada ya kumaliza kuingiza bajeti, mkuu wa idara sasa anaweza kuanza kuingiza activity zake, naamini shughuli atakazokuwa akizifanya. Sehemu ya kuingiza shughuli ni hii, atakwenda kwenye sehemu imeandikwa weekly task, atabonyeza task creation. Na hapa kwa mfumo ulivyotengenezwa, mkuu wa idara anatakiwa kuingiza taski za mwezi, shughuli za mwezi ujao kama action plan ilivyo. Kwa nini anaingiza shughuli za mwezi ujao? Ili mgao wa OC unavyokuja uweze ukakuta tayari ameshaandaa kazi atakazozifanya mwezi ujao, ili mgao huo uweze kufanyika kwa kuzingatia kazi hizo. Mfumo hauruhusu kuandika kazi za mwezi huu huu. Kwa kuanza ni lazima aandike kazi za atakazozifanya mwezi ujao. Na wakati wa kuripoti ataripoti kwa wiki. Kila wiki atakuwa na ripoti amefanya nini.
Kwa hiyo kwa kuanza nitaanza kuandika shughuli nitakazozifanya mwezi wa tisa, kwa kuwa mwezi huu ni wa nane, kwa hiyo naandaa shughuli za mwezi wa tisa. Mfano, taanza labda wiki ya kwanza ya mwezi wa tisa ni tarehe 7, na mfumo ulivyo hapa hauruhusu kuandika activity za mwezi huu current month, haiwezi, mfumo haurudi nyuma kukurudisha miezi ya nyuma. Kwa hiyo lazima uanze kuandika shughuli za mwezi ujao za mwezi wa tisa. Taanza na tarehe 7 hadi tarehe 11, na shughuli hizi zitakuwa zinaandika on weekly basis. Mfano taski itakuwa ni kuendelea na matengenezo ya mfumo wa malalamiko. Objective C, target hii na activity itakuwa hii. Then nitaambiwa na nitahitaji resource gani? Nitasema nitahitaji rasilimali fedha, na ninaambiwa nichague vifungu. Vifungu vitakavyotokea hapa ni vile ambavyo nilivijaza wakati natengeneza bajeti yangu. Kama sikuweka kifungu hakitatokea hapa. Kwa hiyo taangalia hapa nitakuta kuna extra duty na per diem. Maybe nitahitaji extra duty ya shilingi 900,000. Baada ya hapo nitakliki save. Hapo nitakuwa nimeandaa shughuli yangu nitakayoifanya kwa wiki ya kwanza ya mwezi wa tisa. Baada ya kusave pia naweza nikaendelea kuandika shughuli ya wiki itakayofuata na wiki itakayofuata tena mpaka mwezi wa tisa utakoisha, ambaye wiki ya mwisho ni tarehe 28 hadi tarehe 4 mwezi wa 10. Huku mfumo unakuwa faint, siwezi tena nikaendeleza kuandika activity za mwezi wa 10 wakati bado mwezi wa tisa haujafika. Ukifika mwezi wa tisa itaniruhusu kuanza kuandika za mwezi wa 10. Baada ya task kuwa saved, itakuja kuonekana hapa chini. Task yako ndio hii. Hapa kwenye action kuna maeneo sita unaweza kuyafanyia kazi. Eneo la kwanza ni la kuedit task. Unaweza uka edit kama umekosea hapa maneno labda au tarehe, kisha ukasave. Eneo la pili ni hili limeandikwa edit task resource, ambapo unaweza uka edit hii resource kama umekosea kiasi, labda ilikuwa 900,000, ilikuwa 1,200,000 na umeweka 900,000. Kwa hiyo utabonyeza hapa, utaweka hiyo 1,200,000 kisha utasave. Utaona hapa imebadilika, imekuwa 1,200,000. Eneo la tatu ni la kuadd resource. Kama umeona extra duty tu haitatosha, unataka na resource nyingine, utakliki eneo hili. Utachagua resource, labda ni per diem 2,400,000, kisha utasave. Baada ya kusave utaona kwamba hapa per diem imeongezeka, hapa imekuwa 2,400,000 na bajeti yetu inaonyesha bajeti ya per diem ni milioni 2, balance ya per diem ni 2,500,000. Eneo la nne ni la kudelete this task. Kama hii task unaona kwamba ulikosea au haifai kufanyika mwezi huo wa tisa, utafanya labda kipindi kingine, unaweza ukaidelete. Lakini pia kwa demonstration ya leo hapa sitaweza kuidelete ili niendelee na demonstration. Eneo la tano ni hili la kusubmit task to SPC for fund OC allocation. Eneo hili akikliki mkuu wa idara ya TEHAMA akikliki hapa itamuuliza kama yupo sure kusubmit hii task kwenda kwa SPC for funding or OC allocation. Na akikliki hapa akasema yes, hizi sehemu zote hizi zitabadilika, zitakuwa faint kama hii ya mwisho, kwamba mfumo hautamruhusu kuedit task, hautamruhusu kuedit resource, hautamruhusu kuadd new resource, wala hautamruhusu kudelete. Kwa Taski hii itakuwa imeshavuka stage, imeshakwenda stage nyingine ambayo kule itatakiwa kufanyiwa kazi. Kwa hiyo hakuna changes zinazoruhusiwa kufanyika. Kwa mfano akasema yes, utaona kwamba zimebadilika rangi zote, zimekuwa faint, huwezi ukafanya chochote hapa. Kwa hiyo utabaki tu kuiona kwamba hii, lakini sasa imeshakwenda kwa mkuu wa idara ya mipango na budget ambaye ndiye anahusika kuangalia kama taski hiyo ipo kwa mujibu wa budget na imefuata miongozo ya budget. Lakini pia mfumo huu umetengenezwa kwa namna kwamba ikifika tarehe 26 hauja submit taski hizi kwenda kwa idara ya mipango, taski hii itafungwa, itakuwa tena haiwezekani kuituma kwa sababu imewekwa tarehe ya mwisho ili kuruhusu idara ya mipango kuchambua kazi hizi kama zinaendana na bajeti na mpango kazi wa idara. Mfano tukibadilisha tarehe hapa tukaja tukaweka tarehe 26, tutaona hii sehemu ya kusubmit bajeti itakuwa faint, haitaruhusu tena kutuma kwa sababu deadline itakuwa imepita ya kutuma hii kazi. Baada ya kubadili tarehe kwamba leo ni tarehe 26, tunaona eneo hili la kutuma bajeti kwenda kwa idara ya mipango liko faint, na mkuu wa idara ya TEHAMA akikliki hapa itamwambia kwamba this task cannot be submitted to Assistant Administrative Secretary because either the deadline has passed or the time for submission is not yet. Kwa hiyo hapa kinachotakiwa, mkuu wa idara anatakiwa kusubmit taski zake mapema kabla ya tarehe 25 ili ofisi inapoingia idara ya mipango wao wameshazipata taski hizi kwa ajili ya kutoa proposal ya mgawanyo wa ofisi, ambayo proposal hiyo itakwenda kwa RAS. Kwa hiyo cha kukumbusha tu hapa kwamba wakuu wa idara wote watatakiwa kuwa na submit taski zao mapema kabla ya tarehe 25. Eneo la sita ni hili limeandikwa submit this task to RAS. Eneo hili pia liko faint, huwezi ukatuma taski hii kwenda kwa RAS. Mfumo ulivyotengenezwa unaruhusu kutuma shughuli hizi ambazo unapanga kutekeleza wiki moja kabla. Kwa mfano, unaweza ukatuma shughuli leo ni tarehe 7, ukatuma shughuli zitakazoweza kufanyika wiki ya inayofuata. Kwa hiyo hapa ukiangalia leo ni tarehe 7 mwezi wa 8 na hii shughuli ni ya mwezi wa 9. Kwa hiyo tarehe hii bado haijafika. Ikifika wiki moja kabla, mfumo utakuruhusu kuweza kutuma taski hii kwenda kwa RAS. Kwa sababu utaratibu ulivyo ni kuripoti taski za wiki kwa wiki, sio za mwezi. Kwa hiyo ikifika wiki moja kabla, eneo hili litakuruhusu kutuma taski hii. Mfano nitabadili muda tuone. Sasa baada ya kubadilisha muda, tumeassume leo ni tarehe 2 mwezi wa 9. Eneo hili la kutuma taski limekubali kwa sababu taski hii inayotegemewa kuanza tarehe 7 itakuwa ni wiki ijayo, kwa kuwa leo ni tarehe 2 mwezi wa 9. Kwa hapa anaweza akatuma taski hii. Sasa mkuu wa idara ya TEHAMA akiona activity yake, taski yake imekaa vizuri, anaweza akakliki hapo akaituma kwenda kwa idara ya mipango kwa ajili ya kufanyiwa proposal ya allocation of fund. Sasa nitaingia kama mkuu wa idara ya mipango nione naye kule anaweza akafanya nini. Mkuu wa idara ya mipango na uratibu akiingia atakuta hapa notification mbili kwenye sehemu iliyochorwa euro hapa, mambo ya fedha. Kwa hiyo atakliki hapa, ataona kuna idara mbili zimeshatuma shughuli zao na kiasi ambazo zitatumia. Nataka kuona mgawanyiko wa hizi fedha walizoomba na hizo shughuli, atakliki hapa kulipoandikwa click here to propose fund of C allocation.
Hapa utaona maelezo kuhusu idara ya ICT pamoja na shughuli anayotaka kuifanya na fedha alizoomba. Lakini pia hapa anaweza akaona hii idara ya mipango, fedha walizoomba na shughuli wanazotaka kuzifanya ni hizi hapa. Lakini hapa mfumo unakuwa unatoa alert kwamba mtu huyu fedha alizoomba zimezidi prorata yake ya mwezi kwa kiasi gani. Kama huyu unaona imezidi milioni 12. Ukiangalia hii idara ya TEHAMA hapa utaona naye amezidi 200,000. Kwa kama hajazidi, hii sehemu nyekundu hapa haitokei. Ila ikizidi kunakuwa na hii sehemu nyekundu inayoonyesha kwamba kiasi alichoomba kimezidi prorata yake. Sasa baada ya hapo anaweza akafanya akapropose allocation. Kuja hapa ataenda kwenye action. Hapa ndipo panapomruhusu kupropose allocation, na hapa atajaza kiasi. Kama nataka kumpa kiasi hicho hicho alichoomba ataweka hapa. Kama kuna upungufu wowote ataonesha hapa, labda atapunguza, ataweka milioni 1, atasema, atatoa na comments zake. Hapa ataandika comments, nimepunguza ili fedha ulizoomba ziendane sawa na mgao wako wa kila mwezi, kwamba huyu ameomba 1,200,000 lakini amepropose milioni 1. Kumbuke kwamba alikuwa amezidi 200,000. Uta click save. Takuja na hii per diem hapa, na yenyewe nitapropose hiyo hiyo milioni 2 aliyoomba, hiyo hiyo nitaipropose. Baada ya kumaliza, unaona sasa hapa kwamba huyu aliomba 3,600,000, OC iliyokuwa proposed ni 3,400,000. Hii imelingana na prorata yake. Kwa hiyo baada ya kufanya ya kupropose kwa idara nyingine zote zitakazotokea hapa, mfumo utamruhusu mkuu wa idara ya mipango na uratibu kutuma proposal hii kwenda kwa rasi. Kwa kuwa mfumo umetengenezwa kwamba tarehe 25 ndio mwisho wa idara zote kutuma bajeti kwenda mipango, kwa hiyo idara zinaweza zikatuma kabla hiyo tarehe. Lakini tarehe 25 ikipita, huku kwa mkuu wa idara ya mipango na uratibu, hapa juu itatokea button itakayokuwa inamruhusu yeye kutuma kwenda kwa rasi. Lakini kwa kuwa tarehe bado haijafika, mfumo haumruhusu yeye kwenda kutuma hizi proposal. Hapa nimebadili muda kwamba leo ni tarehe 26. Tunaona kwamba imetokea button ya kumruhusu ASPC kutuma proposal hii kwenda kwa rasi, proposed fund OC allocation. Kwa hiyo naye ana siku 3 tu, ikishafika tarehe 28, yani ana siku ya 26, tarehe 27 na tarehe 28 kwa ajili ya kazi hii. Baada ya siku hizo zikipita, kama bado haja forward kwenda kwa rasi, atakuwa hana uwezo tena wa kuforward proposal hii ya OC. Kwa hiyo hapa baada ya kumaliza kupropose, ataklik hapa submit, nitamwambia maneno haya: if are you sure you want to submit your OC allocation proposal of shilingi hii to Regional Administrative Secretary for September 2020 task implementation? Kwa hiyo atasema yes. Baada ya kusema yes, tumeona taski hizi zimepotea hapa, hizo moja kwa moja zimekwenda, proposal hiyo ya allocation ya OC allocation imekwenda kwa rasi. Kwa hiyo nita log out niingie kwa rasi ili tuone rasi naye anaonaje huko.
Sasa nitaingia kwa RAS. RAS anaona notification mbili hapa, atakliki, maana yake kuna idara mbili allocation yake imetumwa kuja huku. Kwa hiyo akikliki hapo ataona kwamba fund requested, a description for task implementation September 2020 is as follow. Fund requested ni kiasi hichi na OC proposed ni kiasi hichi. Kwa hiyo hapa RAS jukumu lake ni kuidhinisha kiasi hicho kilichokuwa proposed, aidha aidhinishe au akatae au apunguze atakavyopenda yeye. Na eneo hili limeandika total fund you allocated so far for task implementation in September 2020 is zero. Hapa kila atakapokuwa akiidhinisha hii value itakuwa inaongezeka. Kama inavyoonekana hapa ni idara mbili za mfano kwa ajili ya demonstration ambazo Asi Mipango ame propose fund allocation kwa ICT na planning coordination ni hii hapa. Kwa hiyo Rasi atakuwa na sehemu hapa mbili. Ya kwanza ni kuallocate fund ambaye ndio ina maana ya kuidhinisha hapa, lakini pia anaweza akaona mchanganuo wa hizi fedha zimeombwa aje na zimeombwa maeneo gani. Kwa mfano akikliki hapa ICT ataona kwamba fedha hii imeombwa ni extra duty na per diem zenye jumla ya shilingi 1,200,000, lakini imekuwa proposed milioni 1. Akija hapa planning and coordination ataona kuna taski tatu ambazo wameomba, kila taski imeomba hii, taski imeomba hii na taski hii. Mfano hapa ni electricity, housing allowance na nini. Hapa kuna food and refreshment, office consumable, per diem na sitting allowance. Wameomba milioni 2 na imekuwa proposed milioni 2. Eneo lingine ni hili ambalo sasa Rasi ndio anatoa idhini. Akibonyeza hapa itamuonesha kwamba ICT waliomba 3,600,000, wamekuwa proposed 3,400,000, na yeye anaidhinisha 3,400,000 au anapunguza. Kama akipunguza anaweza akapunguza au akaongeza, lakini pia akikubaliana na hii atasema tu allocate. Kwa atakuja na hii idara ya mipango, atabonyeza hapa, itamwambia kwamba anaidhinisha kiasi hichi ambacho kimekuwa proposed. Akisema yes, sawa. Akitaka kuedit anaweza akaedit akapunguza au akaongeza. Kwa kama hapa anaidhinisha kiasi hicho hicho kilichokuwa proposed, sema hapo allocate. Baada ya kumaliza, tunaona hizi sehemu yake imejazwa kwamba hapa ilikuwa zero, sasa inaonekana kiasi ambacho kimekuwa kimeidhinishwa ni hii milioni 18. Kwa hiyo atasubmit hii, itamwambia you sure to submit your allocation of hiyo to chief accountant for payment due to September 2020 task implementation. Akisema yes, task hizi zitapotea na ile notification imepotea kwamba zimekwenda kwa CA. Sasa nitaingia kwa CA nione naye anafanya nini. Nikiingia kwa chief accountant nitakuta naye anaona notification mbili hapa, nitakliki, itanionyesha kwamba fedha zilizokuwa requested ni kiasi hichi, zilizokuwa proposed ni hichi na zilizoidhinishwa ni kiasi hichi. Kwa hiyo yeye atakuwa na jukumu la kulipa, na akishalipa atakuwa na sehemu ya kujaza ambaye ni hii hapa kwamba amelipa kiasi, na eneo hili pia linamsaidia chifu kuona mgawanyo wa hizo fedha zilivyo. Kwa mfano akikliki hapa ataona jinsi fedha zilivyokuwa zimeombwa. Ataona hii food and refreshment ilikuwa ni kiasi gani, kila kitu ataona hapo. Lakini pia eneo hili hapa limemuonesha kwamba kiasi ambacho kimekuwa disbursed so far ni sifuri. Kwa jinsi atakavyokuwa analipa hii sifuri itakuwa inaongezeka. Lakini pia na hapa kwenye status itabadilika, itakuwa paid. Status hii itawasaidia wakuu wa idara kule kujua kama fedha imeshalipwa au bado.
Kwa hiyo itapunguza ile adha ya kwenda kwa chifu kuulizia kwamba fedha vipi imelipwa au bado. Kwa hiyo ataona huku huku kwenye mfumo kwamba tayari imeshalipwa, kwa atulie. Kama hajaona not paid, na pia itabidi atulie mpaka itakapolipwa, ataona kwamba iko paid. Kwa hiyo chifu hapa atakliki eneo hili hapa, atasema sasa kama hii hela imelipwa, atasema yes, ambaye imelipwa shilingi 3,400,000. Kama kuna comments ataweka, kama hakuna atasave. Lakini pia kama imelipwa pungufu ya ina iliyoidhinishwa, kwa sababu inaweza ikatokea kuna shughuli nyingine imejitokeza, kwa fedha hizi zilipunguzwa. Kwa hiyo ataonesha kwamba labda imelipwa 1,400,000, kwa ataandika hapo sababu fedha hii imepunguzwa kwa kazi fulani. Lakini hapa tunaassume kwamba kiasi kilichoidhinishwa ndio hicho hicho kimelipwa, kwa hiyo tutasave. Kwa hapa tutaona status imebadilika, imekuwa paid. Kwa mkuu wa idara kule akiingia kwenye mfumo ataona status kwamba hizi fedha zimekuwa paid. Nitamalizia na hapa, sema yes, save. Kwa na hii naye itamwambia hapo kwamba hiyo fedha imekuwa paid. Lakini pia hapa tunaona ilikuwa zero, imebadilika sasa imekuwa 18,210,000, kwamba ndo fedha iliyolipwa. Kwa hiyo hili ndio eneo ambalo chifu anaweza akafanya kazi nalo. Baada ya hapo nita log out niingie kwa mkuu wa idara. Sasa baada ya kuona jinsi maombi ya fedha kwa ajili ya utekelezaji wa shughuli za idara yalivyoanzia mwanzo mpaka kwenye malipo kwa chief accountant, tuangalie upande wa pili wa namna ya kutoa utekelezaji. Kwanza kutuma taski ambazo unategemea kuzifanya wiki ijayo na kutoa utekelezaji wa taski ulizozifanya wiki hii. Hapa mfumo utamruhusu kuwasilisha taski hii kwa rasi kuonesha kwamba nini atafanya wiki ijayo. Kwa nitawasilisha hapo, nitasema yes. Sasa nitaingia kwa rasi, hapa imepotea. Kwa nitaingia kwa rasi nione rasi naye anaonaje kule. Rasi akiingia ataona kuna notification tatu hapa zikiwa zinamaanisha kuna taski tatu za kufanywa next week zimeshatumwa. Kwa taski hizi ataingia ataona kwamba idara ya TEHAMA na planning imetuma taski za next week. Hizi ni chache kwa ajili ya mfano. Kwa hiyo hapa rasi anaweza kaja ile eneo la kwanza akatoa comments hapa, kaya akaisoma hii taski akatoa comments zake, labda akasema malizieni mfumo huu mapema ili uanze kutumika kwa taski hii ya TEHAMA ambayo imesema kuendeleza matengenezo ya mfumo wa malalamiko. Kwa akishatoa comments zake hapo atasave. Ila kama hana comments au baada ya kutoa comments atatakiwa aje sehemu hii aseme kwamba ameona, ili kumjulisha kule mkuu wa idara kwamba shughuli hii unayopanga kutekeleza wiki ijayo rasi ameiona. Kwa hiyo atasema, atakliki hii sehemu yenye jicho, itamwambia you sure want to mark this task as seen, atasema yes. Kwa hiyo anapokuwa anazimark as seen zitakuwa zinaondoka kupeleka mrejesho kwa mkuu wa idara, na hapa notifications zitakuwa zinapungua. Mark as seen, mark as seen. Kwa hiyo nitaingia tena kwa mkuu wa idara nione anaonaje kule, lakini pia aweze kutoa utekelezaji wa kazi hizo alizozipanga wiki ijayo. Mkuu wa idara ya TEHAMA akiingia kwenye mfumo atakwenda sehemu ya weekly task, atakwenda sehemu ya ripoti, alafu ataangalia sehemu iliyoandikwa submitted tasks. Ataona ile task yake aliyosubmit kwenda kwa rasi kwamba status is seen, kwamba inamuonesha kwamba rasi ameiona. Na akitaka angalie tena huko atakliki hapa kwenye alama ya jicho, ataona pia na remarks, rasi amesema malizieni mfumo huu mapema ili uanze kutumika. Kwa zile comments za rasi pia mkuu wa idara huko anaweza akaziona. Kwa hiyo eneo lingine anaweza kwenda mkuu wa idara sasa ni kwenda kwenye task implementation.
Tumeassume kwamba leo ni tarehe 11 mwezi wa 9 na taski hii ilikuwa inaanza tarehe 7 hadi 11 mwezi wa 9. Kwa hiyo leo ni siku ya mwisho, kwa hiyo tunatakiwa tutoe utekelezaji wa taski iliyofanyika wiki hii. Kwa hiyo nitakwenda hapa eneo la kwanza katika hii eneo la action ni fund release. Hapa mkuu wa idara atatakiwa kuonesha kwamba alipata fedha kwa ajili ya kutekeleza, kwa sababu aliomba fedha, aoneshe kwamba alipata fedha au hakupata fedha kwa ajili ya kutekeleza jukumu hilo. Kwa atakliki hapa, then atakwenda hii sehemu ya hapa, atajaza kiasi ambacho alipewa. Kama hapa alipewa milioni 1, atasave. Sasa baada ya kusave inaonyesha kwamba hapa kiasi alichoomba ni hichi, akapewa hichi, na per diem aliomba hii akapewa hii. Kwa ataenda sehemu ya pili inayoonyesha reporting task implementation. Kwa atakuja atabonyeza hapa, atakuta ile task yake hapo ilianza lini hadi lini na fedha alizoomba na fedha alizopewa. Kwa hiyo yeye hapa atajaza utekelezaji wake, lakini pia kama kuna changamoto alikumbana nazo atazijaza hapa eneo hili. Lakini pia kama alipata changamoto itabidi aseme hatua alizochukua kukabiliana na hizo changamoto atazijaza hapa. Lakini pia anaweza akasema kazi hii anaweza akajipima mwenyewe kama kazi hii ameifanya kwa asilimia ngapi. Kama ni 100% atajaza 100%. Kama anaona amefanya kwa 90% atajaza. Lakini pia kama kuna kiambatisho chochote cha kuhusiana na kazi, labda kama ilikuwa ni mambo ya ujenzi, atapiga picha, ataweza akaambatisha hapa, ambacho itamsaidia rasi kuona ile physical implementation. Kwa hiyo nitajaza hapa haraka haraka alafu tutasave. Sasa hapa utaonesha kwamba katika taski hii ya kuendelea matengenezo ya mfumo wa malalamiko, implementation report, utasema mfumo umefikia katika hatua ya kukaguliwa na wataalamu wa IGA. Challenge atasema labda kukatika kwa umeme mara kwa mara kusababisha kuchelewa kwa kazi kumalizika. Measure used to overcome challenge, wanasema kwamba ni kuhamisha mfumo kwenye laptop ili matengenezo ya mfumo yaendelee kwa kuwa laptop ina uwezo wa kukaa na chaji kwa muda mrefu. Asilimia za ukamilishaji ameonyesha kwamba ni 90%, akaweka na attachment hapa, picha ya mfumo. Baada ya hapo atasave. Baada ya kusave inamuonesha hapa kuna attachment ipo kuhusiana na hii task. Kwa hiyo hata rasi kule naye anaweza ataona hii attachment ni nini kilichopo. Kwa baada ya kumaliza kuweka report ya implementation, kinachofanya hapa, kitakachofuata ni kusubmit hii implementation report ambayo itakwenda pia kwa rasi, kwa sababu atakuwa naye anawasilisha utekelezaji wa kazi iliyofanyika kwa wiki husika. Kwa atabonyeza hapa, atamwambia kwamba you sure you want to submit this task implementation report, atasema yes. Sema yes, hii itaondoka na rasi kule ataona na anaweza pia akaweka comments zake. Mfano niingie kwa rasi kumalizia tuone yeye anaonaje kule. Nikiingia kwa rasi ninaona hapa kuna notification moja, na nikikliki hapa itanionyesha hii taski na utekelezaji wake. Nikitaka kuona vizuri nitabonyeza hii edit, alama ya penseli, ambaye itanionyesha kwamba task ilikuwa hii na waliomba kiasi hichi na wamepewa kiasi hichi. Remarks zako ulizozitoa wakati task hii wamewasilisha kwako ni nini. Sasa implementation imefanyika, wamefanya kwa 90%. Challenge walizozipata ni hizi na measure used to overcome challenge ni hizi. Kwa hiyo rasi unaweza ukatoa tena remarks zako katika implementation. Ikumbukwe remarks ya za kwanza ulizotoa hapa ilikuwa ni wakati wa task imewasilishwa kwako kabla ya implementation. Yaani unawasilisha task ambayo utaifanya wiki ijayo, ukatoa remarks zako. Lakini pia Baada ya kufanyika pia unaweza ukatoa remarks zako au pia unaweza usitoe. Mfano hapa nitoe remarks, nikaandika hongereni, nikasave. Sio lazima kuweka remarks. Lakini pia hii sehemu iliyoandikwa view attachment, basi pia anaweza akaona attachment inayohusiana na hii task. Kwa akikliki view attachment, attachment hii itajidownload na itafunguka. Inaonekana kama ilivyo hapo, ni picha andikwa hiyo. Kwa hiyo sasa anaweza akaona document yoyote itakayokuwa inahusiana na activity hii, kama ni taarifa, ni picha, ni nini, anaweza akaona hapo. Baada ya hapo anaweza akasema tena kwa implementation report hii akasema pia ameiona, ambayo pia kule mkuu wa idara atajua kwamba hii basi ameshapitia ameiona. Sema yes. Kwa hapo kwa upande wa utekelezaji wa taski unakuwa umekamilika. Bacha ya mwisho ni kuona eneo la mkuu wa idara, naye ataona hizi remarks zilizotolewa katika implementation report. Kwa mkuu wa idara ataingia kwenye weekly task, ataenda kwenye sehemu ya reports, atakuja submitted implementations. Akija hapa ataona ile task alizo implementation alizofanya na ataona status ni seen. Ataka kuona kwa kina zaidi atabonyeza hapa, itamuonesha hapa kila kitu, lakini mwishoni itamuonesha hapa rasi remarks ameandikia hongereni. Kwa hiyo hapo inakuwa ni mwisho wa moduli hii ya weekly tasks.